Poa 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 poa.
Fresh mwanangu.
Mimi niko poa, niko poa kabisa.
Umepoa hivi?
Mimi naamini kwa kawaida kila siku mimi wanachangamka kupita maelezo.
Kweli?
Huwa wanachangamka. Kama leo wachezaji wangu wamejitahidi sana hasa kipindi cha pili. Wamepiga pasi nyingi, yani kama pasi kama milioni 4 hivi kakangu. Wapiga pasi nyingi sana.
Ubovu ulikuwa wapi?
Hamna, tuniali tu ya mchezo na nini, jamaa zetu walikuja na ile staili ya kulalalala. Wamelala sana chini, wamelala sana chini. Wamelala sana, wamelala lala sana, wamejichelewesha sana.
Ubora wao ulikuwa wapi labda?
Sana sana kwenye kulala tu ndio hapo tu kidogo ndio waliweza kuhimili mziki wetu sisi yani.
Tunatoka hapa tunaenda Kigoma mzee mwenzangu.
Sisi target yetu kuchukua makombe yote ambayo yanajulikana na CAF. Kwa hili tayari tushabeba. Ndio maana hata wachezaji wangu kipindi cha kwanza walikuwa na relax, kipindi cha pili ndio wakawasha mashine zote, wote tumefly. Bahati tu haikuwa yetu, na isitoshe kofi la mchumba naye si unajua Haliumi na kunguru kaninyea tu leo.
Wanasema bwana ubingwa unogi bwana bila kumfunga mtani.
Hiyo ilikuwa miaka zamani, hiyo ilikuwa miaka zamani. Kufungwa twafungwa chenga tuala. Sisi sasa hivi huko tushatoka. Sisi tunataka kila aina ya kombe tunabeba, kila aina ya kombe sisi tunabeba. Sio kwamba eti kufungwa. Sisi tushafungwa bana kina Masabu ile.
Maoni yako kwa mashabiki wa Simba?
Maoni yangu kuhusu wana Simba sio na wasiwasi yoyote yoyote. Tuwape ushirikiano tu, benchi letu la ufundi na wachezaji wetu wamejituma kupita maelezo. Leo unaweza ukasema labda tulikuwa tunacheza labda kipindi cha pili na timu ya kutoka kwetu kule Mlati, yani muda mwingi alikuwa analala. Huwezi kutegemea kama timu hii hapa mbele na maprofessional wanacheza mpira kama staili ya kulala yani.
Umeona Yakuba?
Hamna kitu yule, ipe mfupi. Wa kawaida yule. Ipe mfupi yule, hamna kitu.
Na mpira kama mpira.
Kweli?
Hamna kitu. Tumewazidi kila kitu. Tumewazidi kila kitu.
Morrison.
Morrison ni wakili msomi yule, sasa hivi nilibadilisha jina yule na muita jaji. Morrison sikabadilika, si umeona? Yaani jamaa zetu wangesema wacheze mpira sasa wajiachie. Leo walikuwa na kula za kutosha. Leo walikuja na staili yao kulalalala, matokeo yake ndio haya. Leo wamepata matokeo, wachukue wao kombe sasa kudadadeki. Sisi ndo Simba kaka. Sisi ndo Simba.
Kweli?
Chukua ubingwa miaka 15 hii ya ligi kuu.
Hatuna kisingizio kwamba tumefungwa, ni sehemu ya mchezo, kwamba hii ni dabi na siku zote dabi ni ngumu, kwamba haimaanishi kwamba anayefungwa labda ndio mbovu au anayeshinda labda ndiye bora. Hapana, ni sehemu ya matokeo. Dabi popote huwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi naamini Simba tumepoteza mchezo, lakini bado hatujapoteza ubingwa, si bado ni mabingwa na tuna matumaini makubwa ya kwenda kuchukua kombe la FA kwa sababu tumefungwa goli moja na tumecheza mchezo mzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ubora wa Simba haujatiwa doa, kwamba bado tupo imara na tunaamini kwamba tuna asilimia 99 sisi ni mabingwa kwanza. Yaani nina asilimia 1 tu, lakini asilimia 99 za kutetea ubingwa wetu zipo na ninakwenda Kigoma, tunaamini tunachukua kombe la FA. Kwa hiyo kufungwa leo mimi naamini kwamba ni sehemu ya mchezo, tumepokea matokeo kama wana michezo tunasema ni sehemu ya matokeo, haina shida.
Anasema bila kumfunga mtani ubingwa unogi.
Ni kweli, lakini sasa ishatokea, unafanyaje? Ni sehemu ya mchezo, tumeshafungwa. Tumeshafungwa, lakini timu yangu imecheza vizuri, kosa moja imegharimu tumefungwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama nilivyosema kwamba kufungwa kwa leo hakuifanyi Simba kwamba imeshuka ubora. Simba itabaki kuwa klabu bora East Africa hata Afrika. Lakini nasema kwamba sisi ni mabingwa na kombe la FA tunachukua. Mimi napenda kusema wana Simba wote tusife moyo, tusife nguvu, timu yetu bado bora na tuna matumaini makubwa sana ya kuweza kuchukua ubingwa wa FA. Maana hao wenzetu wao ubingwa wao ni kuifunga Simba, lakini Simba ni timu ambayo ina malengo makubwa na naamini malengo yetu yatafanikisha tu.
Ligi unahisi ubora wa Yanga ulikuwa wapi leo?
Wao wamebahatika kupata goli, haimaanishi kwamba baba walikuwa bora sana, hapana. Yeah.